Al Kheri Online TV.
Wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Ilikuwa bado muda wa mimi kusema na mustashari yuko hapa. Huyu ni mustashari wa mtu mkubwa kabisa, Mheshimiwa Mufti. Huyu ndiye mshauri wake. Lakini nikaona kwa mnasaba wa kasida niingie kwanza niiweke, nishereheshe hii kasida, halafu tazungumza kidogo. Tazungumza kutofautisha kati ya darweshi na majudhubu.
Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Haya, itikieni.
Kuna tofauti kati ya darweshi na majudhubu. Dume ni darweshi, sio majudhubu. Majudhubu ni yule ambaye hajitambui, anakuwa anachukuliwa sana na ahwali, hali zinamchukua, mambo yanamchukua fikra, kuna mambo anayashuhudia watu wengine hawayaoni. Huyo ndio majudhubu. Na mara nyingi huyu huwa hafanyi jambo zaidi ya kama vile unavyomwona mtu amekunywa gundi, wanaita gundi, au kanywa alichokunywa kikamtoa katika uhalisia wa mtu wa kawaida. Ndio majudhubu. Kama alivuta cocaine ikamtoa katika uhalisia wake, akawa anajiona yeye mfalme wakati ni Ali Khamisi, anajiona yeye tajiri wakati yeye ni Ali Khamisi, anajiona anapaa kumbe amekaa. Huyo ndio majudhubu. Lakini darweshi ni yule ambaye anafanya mambo kama haya. Katika miongoni wao Darweshi Dume hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amhifadhi, kwa sababu si jambo dogo kabisa kufanya kitu cha namna hii. Leo ametutoa tulikotoka. Kuna watu hapa wana vyeo, wana shughuli, wamepewa dhamana na nchi kufanya mambo mbalimbali, kusimamia, kuendesha, lakini wameacha kwa ajili ya alichokipanga Darweshi Dume. Lakini hili si lake, ni mipango ya wacha Mungu. Wacha Mungu ndio hupanga mambo kama haya, na ndio maana yanawavuta watu wanakotoka, wanaweza kuja, kwa sababu ni mambo makubwa yaliyoasisiwa na watu wakubwa, ni vitu vinavyoshikwa na watu wakubwa. Kwa hiyo kila mwenye moyo wa kumsaidia Dume afanye hivyo kwa hali, kwa mali, kwa sababu jambo alilolianzisha hapa ni jambo kubwa sana. Mheshimiwa Mufti anahangaika na Darul Maarif, maana yake nini? Anataka aache athar katika jamii. Alilmu hayatul Islam. Uislamu unauona unakwenda kwa sababu ya elimu. Kama hakuna elimu, basi hakuna Uislamu. Kasida hii imetungwa Na Sheikh Ali Komorian katika miaka ya 80, kama sio 81, 82. Sheikh Komorian ambaye alikuwa katika madarasa Tumgaya wakati huo, yeye anatia sauti kasida hii, mimi ninapiga naye. Sio mambo ya kimajudhubu, ninawaeleza ili muelewe, ni nakala, chukueni nakala hiyo. Wakati nimekaa na Sheikh Ali Komorian anatia sauti maneno haya, mimi ninatia sauti ya nai. Imepigwa kwa nai hii. Bahati mbaya tu sisi wa Afrika mambo yetu huwa hayanukuliwi. Zama hizo, je, sasa hivi zama ambazo miaka ya 80 sijui utaiona wapi TV au simu ya mkononi. Basi nimeipiga mimi kwa nai kasida hii katika miaka ya 80. Ameitunga Sheikh Ali bin Mzee Komorian. Kasida na khawasi kubwa sana hiyo, inamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna ya kumsifu. Nilikuwa nataka nishereheshe hilo, lakini lengo langu ni kuwaambia Waislamu kwamba Uislamu umekamilika katika kila nyanja zake. Ni wewe mwenyewe tu basi. Huna haja ya kuiga chochote katika Uislamu, kumuiga yoyote katika dunia hii. Uislamu umekamilika. Hapa tumekutana katika shaira min sha'airillah, min sha'airi lislam. Tumekutana hapa. Hii ni moja ya icon, moja ya icon, moja ya vielelezo katika vielelezo vya Uislamu kuonyesha umahiri wa utamaduni wake. Uislamu unaamrisha mahusiano yawe yana baraka ya Mwenyezi Mungu kati ya mwanamke na mwanamume, wakutane wakiwa katika mkataba ambao ndani yake ameuridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio chanzo za kupatikana mtoto. Mtoto wa Kiislamu hapatikani hovyo hovyo, anapatikana kupitia mahusiano, na mahusiano hayo lazima yatangazwe, watu wayaelewe. Mtume anasema a'linu nikaha, itangazeni ndoa. Kutangaza ndoa maana yake nini? Ni kutangaza mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume, kwamba sasa hawa ni mke na mume, hakuna kitu kinachojificha ficha. Huo ni utamaduni peke yake, huo ni utamaduni mkubwa sana. Ndoa itangazeni. Na anasema waj'aluhu fil masajid, na iozesheni hiyo ndoa misikitini, kwa sababu msikiti ndio kielelezo kikubwa sana, ndio kituo cha pekee alichokiandaa Mwenyezi Mungu katika jamii, miongoni mwa jamii ya Uislamu. Msikiti. Msikiti kwa kuto kufanya kazi yake, leo ndio kumezagaa katika jamii yetu mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili unatokana na msikiti kuto kuwajibika.
Msikiti ndio mahala ambapo wanakutana watu mara 5 kwa siku. Maana yake haina kwamba eti watu wakutane kwa kusujudu na kuondoka. Pia ni mahala pa kuzizungumza changamoto. Na jamii yetu leo imekumbwa na changamoto ya mmomonyoko wa maadili, changamoto ya kuvunjika au kukithiri kuvunjika kwa ndoa, changamoto ambayo mke na mume hawawezi kukaa kwa pamoja. Hakuna kinachowakutanisha, hakuna kinachowaraghibisha watu wawili hawa wakakaa kwa raha. Maisha ya ndoa leo ni maisha ya karaha. Maisha ya ndoa leo ni maisha ya karaha. 90% au 100 ya wanandoa hawaenjoy, hawajisikii. Na ndio maana unaona kuna single mother, kuna single father. Kutokana na kutokuelewa raha iliyoko kwenye ndoa, watu wanaamua kila mtu aishi kivyake bila ya kujali athari mbaya zinazojitokeza katika maisha hayo ya kila mtu kuishi kivyake. Lakini kwa nini leo watu wanafikia, waumini wanaokwenda kuswali, muumini anakwenda kusali msikitini, lakini anafadhilisha kuishi peke yake kuliko kuishi na mwenzake? Kwa nini? Kwa sababu msikiti haujamchukua muumini ukamlea, ukamliwaza, ukamfundisha, ukamwelekeza. Msikiti ukawa ni badala ya kila kitu chake. Baada ya kuwa msikiti umeacha kazi yake, watu wanakwenda ovyo, wanakwenda ovyo kwa sababu ya kuto kupata walezi. Imamu msikitini leo anakuwa sio mlezi, hana sifa ya uimamu. Yeye kazi yake ni kuswalisha, kwa sababu kuna wasalishaji na kuna maimamu. Imamu lazima awe murabbi, awe mlezi wa waumini wake, ajue shida za waumini. Akiitazama sura ya muumini wake anaijua huyu hayuko sawa sawa, njoo hapa tuzungumze, kuna nini bwana? Muumini anafunguka kumwambia imamu wake. Huko nyumbani nilikotoka anakujua Mwenyezi Mungu na Mtume. 1, 2, 3. Imamu anayajua na namna gani atamsaidia muumini wake. Huyo ndio imamu na huo ndio msikiti. Kwa hiyo Uislamu ni shaira, Uislamu ni icon, Uislamu ni kielelezo. Umejitosha. Wewe ukitafuta siku umepata mtoto ukatafuta disco ukaweka, ni wewe tu hujitambui, lakini uko mbali sana na disco. Wewe wapi na wapi na disco, lakini umetekwa kwa sababu hujitambui. Mahusiano yanaanza kwa kutangazwa. Mahusiano yanaanza kwa maelekezo. Ndoa ni mkataba, lakini si kama mikataba mingine. Mkataba huu wanaingia pande mbili, upande wa mume na upande wa mke. Wanakubaliana kufanya nini? Wanakubaliana kwenda kuingia mkataba wa upande wa tatu, mkataba wa upande wa tatu ambao mkataba huu ni ameuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka unauita mkataba, ukitaka unauita mfumo wa maisha. Hizi pande mbili zinakubaliana kwamba tutakwenda kuishi kwa mujibu wa mfumo aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hiyo ndio ndoa. Narudia, ndoa ni mkataba, lakini si kama mikataba hii tunaoingia na wanasheria wetu tunaowajua. Mkataba huu ni wa pande 3 kwa 2. Upande wa kwanza ni mfumo uliowekwa, uliotengenezwa, uliofumwa madhubuti kabisa wa kuishi hawa watu wawili. Imsakum bima'ruf, imsakum bima'ruf, kuishi kwa wema. Mke na mume wanachotakiwa katika ndoa yao waishi kwa wema. Kwa hiyo siku wanaoana wanatia mkataba kwamba tutaishi kwa wema, na siku wanaachana wanatakiwa kwa mujibu wa mkataba waachane kwa wema. Kuto kuachana kwa wema ni katika kuvunja mkataba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima wanaoana walijua hilo pale wanapoachana vibaya, kwa sababu Uislamu umeweka haki na wajibu. Haki ya anayeachwa na haki zake lazima apewe, na muachaji ana haki zake lazima apewe. Siku ya kuachana, kama hawa watu hawakupewa kila mmoja haki yake, hawa watu wamevunja mkataba. Na Mwenyezi Mungu ndio maana akasema waqad akhadhtum mithaqan ghalidhan. Ile siku pale ya kutia ule mkataba, Mwenyezi Mungu ameutaja mkataba ule kwamba ni mkataba mzito. Uzito wake unapatikanaje? Pale ambapo mmoja anakengeuka, hataki kutekeleza siku ya kuachana. Pale mmoja anakengeuka ndani ya maisha ya ndoa, mithaqun ghalidh, mkataba mzito sana. Ni mkataba ambao wanadamu wanaweka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi tutaishi kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu alivyotupangia. Hiyo ndio ndoa kwa mukhtasar. Matunda ya ndoa ni nini? Ndio hili ambalo leo limetuleta hapa. Anapatikana mtoto. Uislamu haujaacha kitu, kila kitu umekiwekea utaratibu wake, ni wewe mwenyewe tu. Mtoto huyu naye anatakiwa atangazwe katika siku ya 7. Ndio Uislamu ulivyopanga. Kwa nini atangazwe? Familia ijue. Kwa nini atangazwe? Mtaa ujue. Kwa nini atangazwe? Jirani wajue. Kwa nini atangazwe? Na watu wengine wa mbali na wa karibu wajue kwamba leo amepatikana mtoto aidha wa kike au wa kiume ndani ya familia hii, na apewe na jina. Sio tu kulikuwa na mtoto tumesikia kuna mtoto, hapana. Mtume anasema na apewe jina siku hiyo. Ni sunna siku ya 7 kupewa jina mtoto. Maana yake ni pana tu, aliyeshuhudia atajua kwamba nyumba ile amezaliwa mtoto jina lake fulani. Siku miongoni mwa masiku anaweza kuja kutoa ushahidi huyu kwamba ni kweli huyu bwana alikuwa na mtoto au ana mtoto anaitwa fulani kupitia mke fulani, familia fulani, ndoa yake ilitangazwa mahala kadhaa, huyo binti anatokana na watu fulani tuliwaona siku hiyo. Kuna mfumo zaidi ya huu? Kuna rongorongo na ujanja hapo? Hapo kuna longolongo, hapo kuna ujanja. Unaweza kumkataa mtoto wako? Mwanamke anaweza kukunyima mtoto huyo? Sasa huyu mtoto aliyezaliwa akapewa jina na wazazi wakamshukuru Mwenyezi Mungu Kwamba sio ufundi walioufanya wao kitandani ukaleta mtoto. Ni neema katika neema ya Mwenyezi Mungu, ni makusudi aliyowapanga Mwenyezi Mungu kwa familia hii, akawapa mtoto. Wanaamua kushukuru kwa kuchinja. Kule kuchinja ni moja katika sehemu za kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ni sunna kuchinja. Unachinja nini? Achinjwe mbuzi au kondoo. Akiwa mtoto wa kiume wachinjwe wawili, akiwa wa kike achinjwe mmoja. Mbuzi, kondoo au ng'ombe. Si mbuzi na kondoo tu, hata ng'ombe anaweza kuchinjwa. Ndama wa ng'ombe anaweza kuchinjwa, ndama wa ngamia anaweza kuchinjwa, ndama wa nyati anaweza kuchinjwa niaba ya mbuzi au kwa kumwacha mbuzi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka utaratibu huo, jamii hiyo inaishi hivyo. Huku kuchinja hakuishii tu kuchinja, ndani yake kuna baraka, ndani yake kuna kafara. Anapochinjiwa huyu mtoto anaepushwa na majanga, ndiyo ikaitwa aqiqa. Aqiqa ni rahni, aqiqa ni dhamana, aqiqa ni bima, bima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kijana huyo anayechinjiwa. Mara nyingi mikosi na mabalaa ya shaitani, kwa sababu shaitani ni kiumbe aliyekaa saa zote kumuinda mwanadamu, anamwanzia pale anapozaliwa. Mwenyezi Mungu alimwambia nani? Mzee Amrani kama sikosei, akamwambia alisema inni uidhuha bika wa dhurriyataha mina shaitani rajim. Shetani hakungojei wewe mtu mzima ndo akufuate. Pale unapozaliwa shetani ndipo anapopambana na wewe. Kuanzia pale anaweka mkonga wake pale. Basi hata uende wapi taarifa zako anazo na zake utazipata. Shetani siku unazaliwa pale ndipo anapotengeneza mahusiano kati ya shetani na binadamu. Sasa unapomchinjia mtoto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlinda mtoto yule na shari za shetani. Mbali ya ile bismillah inapigwa wakati wa tendo la ndoa, inatakiwa ipigwe bismillah pale, sio kuvamiana tu. Lengo lake nini? Kinachopatikana kilindwe na shari za shetani, shari za dunia. Utakayemleta atakuja duniani. Duniani kuna majambazi wa kila aina. Jambazi mmoja akiwa shetani, atataka ampoteze mtoto wako huyu, asikusikilize wewe, atakusikilizaje? Lakini unaposema bismillahir rahmanir rahim, bismillahi, ile bismillahi inapigwa pale, Allahumma jannibna shaitan wajannibi shaitana wajannibi shaitana, pale Mwenyezi Mungu anamlinda mtoto yule, na huyu tunayemzungumza hapa. Kwa hiyo leo alipochinjwa mnyama, kama ni mtoto wa kiume au wa kike, anaitwa nani Sheikh? Naam, Bi Husna. Jina zuri, Husna. Husna ni kiumbe kizuri, jina zuri. Na siku zote majina huwa yanaambukiza. Ukimwita mtoto korosho atakuwa hivyo hivyo. Ukimwita bahati mbaya atakuwa hivyo hivyo. Ukimwita nipishege watu watampisha tu. Lakini ukimwita jina zuri, Jina linaambukiza, jina linaambukiza. Kwa hiyo husnu hii, husna, uzuri na wema huu, shetani atauona tu ukienda, kwa sababu yeye hataki wema, hataki mema, hataki watu wazuri. Kwa hiyo moja katika tamaduni za Uislamu, pale anapopatikana mtoto basi aitwe majina mazuri, atangazwe kwamba mtoto amepatikana, kwa misingi mingi tu ambayo muda haupo hapa tungeweza kuieleza kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hakika ni moja katika dhamana. Anayechinjiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkinga yule mtoto. Ni kama leo tunavyoita bima. Usihangaike na bima. Bima ni hii katika riziki, bima ndo hii katika afya, bima ndo hii katika kila jambo. Msikimbilie tu kwa wazungu, bima za kizungu. Bima ya Kiislamu ndo hii katika elimu. Mwenyezi Mungu atamsomesha huyu, Husna atasomeshwa huyu. Kwani watu watasema watu hawajui kwamba Mungu ni mwalimu. Watu hawajui kama Mungu ni mwalimu na mtume ni mwalimu. Ittaqullaha wa yuallimukumullah. Walimu wa Mungu, utaingia darasani atakufundisha pale ambapo utakuwa unafanya mema, unatengeneza mahusiano mema baina yako na yeye, anakutia darasani, anakufundisha. Watu wanashangaa sana, na wengine wanafika kusema amna, lazima uende shule. Wangapi wamekwenda shule hawana wanachokijua? Mtu amemaliza master, lakini akikaa akisema mbele yako huwezi ukaamini kwamba huyu kweli ana master. Kichwa chake kina master. Sababu kuna elimu, kuna kusoma na kufahamu. Unaweza ukasoma usifahamu chochote. Kwa hiyo hakika ni bima. Katika bima zote, afya, siha, elimu, sijui ya nini, kila aina ya bima automatically iko katika hakika. Nimeona niyaseme haya kuunga mkono aliyeandaa haya na kuyafanya, kwamba umefanya kitu sahihi na umeifanya kwa weledi katika hakika hii hapa, mbali ya kuchinja, ukawakusanya waumini waje kuomba Mungu, na haiwezekani waje hapa waumini 100 akosekane walii mmoja wa Mwenyezi Mungu atakayesema amina, dua ikaenda. Haiwezekani, haiwezekani. Lakini kisha ukaandaa swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ndio miftahul faraj, ndio ngazi ya kupandia, ndio airport ya kurukia. Msisahau tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Mambo ya airport yameletwa na Uislamu. Uislamu ndio umeleta airport. Airport ya kwanza ni pale Palestine katika Masjidul Aqsa, ile ndio airport ya kwanza. Tunaelewana? Ile ndio airport. Shekhe wangu Musa Shari. Ile ndio airport ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupaa kwenda mbinguni. Akakuta pale kifaa ambacho huwezi ukakifananisha namna ya urukaji wake. Sasa na dua yako ili ipae kwa Mwenyezi Mungu, airport yake ni swala ya Mtume Muhammad.
Huwezi ukamswalia Mtume kisha ukaomba dua, au ukaanza kuomba dua kisha ukamswalia Mtume, dua yako hiyo ikabaki angani. Katika kupata mke, katika kuolewa, katika kuoa, kisha arudi katika utamaduni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale anapopatikana mtoto, ili tuishi katika maisha ya Kiislamu. Baada ya kusema haya, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.